Kaunti ya Busia ambapo mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia yameelezea kusikitishwa na ripoti ya mkaguzi mkuu yani Auditor General kufichua dosari kadhaa katika matumizi ya fedha za serikali ya kaunti ya Busia iliyopita chini ya Sospeter Ojaamong katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2021 na mwaka 2022 na bunge la kaunti hiyo. Ripoti hiyo ya mkaguzi mkuu imefichua kuwa kaunti ya Busia pamoja na bunge la kaunti hiyo zilishindwa kuthibitisha matumizi ya mamilioni ya fedha, kukosa kufuata mpangilio wakati wa ununuzi, kukosa stakabadhi muhimu za matumizi, suala la madeni ambayo hayajalipwa, kukosa mwangaza miongoni mwa dosari zingine.
The Mother and Child Hospital ya Kanduku yenye imekuwa stalled na yenye other drawings were added.
Kulingana na vile tumejaribu kupitia ripoti ya Auditor General 2021-2022 financial year ile ambayo aliandika kulingana na kaunti yetu ya Busia, tumegundua kwamba kuna dosari mingi ambayo haswa imetekelezwa hapo awali na serikali ambayo iliyopita. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wahusika wale watu ambao walihusika kwa serikali ambayo iliyopita kuhakikisha kwamba labda wanafyonza pesa, wanatumia pesa pasipo kukuwa na dhamana ya mwananchi wa kawaida, hawa watu bado wako tu. So ikiwa wao kama county assembly pia wako na dosari, kuna pesa ambazo zimetumiwa ambazo haziwezi patikana ziko wapi, hakuna receipt, na ile hali wao ndio watakana waangalie, then executive watawaambia na nyinyi vile hemu natuambia sisi na nyinyi vile pia nyinyi mko na dosari ile ile, ambapo sasa hakuna yule mtu ambaye atakuwa pale karibu kuhakikisha kwamba pesa ya serikali ya Busia inachungwa. Ndio kwa sababu sasa sisi kama wananchi wa kawaida na CSOs ambao tumekutana hapa, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba tunafuatilia hizi, na ndiposa tumekatika way forward yetu tumekuja kwamba tunataka tuandika petition to the Senate kwa niaba ya watu wa Busia kuhakikisha kwamba using hizo issues ambazo tumeidentify kwa hii report kwamba through the Senate vitengo maalum ambazo zinahusika zikuje tusaidie kuhakikisha kwamba zinafuatilia hiyo pesa ili tuhakikishe kwamba there is we can kuna value for money.
Unajua sasa County Assembly ndio inafanya iko na watchdog committees, tuko na Budget and Appropriation Committee, tuko na Public Account and Investment Committee, tuko na Implementation Committee. So this committee yafaa ziwe zinaangalia vizuri vile executive inafanya kazi. Tunapata tuko na pending bills ambazo zimekaa muda mrefu kutoka 2014 mpaka 2020, 2021. These pending bills have not been settled. But we have county assembly committees ambazo yafaa ziwe zinaangalia ripoti ya mkaguzi Auditor General, wanapitia then they
Na mtazamaji, mashabiki.